White gold. That's what Paul Njagi calls the milk he gets from his cows. The former accountant quit formal employment and invested in farming. Today, he likens his dairy cattle to his bank.
Kwa hivyo mimi ATM yangu iko kwa ile ada ya ng'ombe. Kwa hivyo kwa hiyo ada mimi nafinya ATM, natoa nini? Natoa pesa. Asubuhi mimi napata pesa. Saa 7 mimi napata pesa. Hapa nchini Kenya hakuna mtu mwingine hata mmoja unaweza ukatoa pesa mara tatu kwa siku.
He says he started small. He was then living in a mud-walled house and all he had was 1.2 acres of land. He first bought 5 dairy goats and grew his agricultural business with that and passion. Today, he counts himself among the wealthy people from his Othaya home in Nyeri.
Hawa ng'ombe pia ndio nimeuza, na nikauza maziwa yake, nikajenga nyumba ya mawe. Wamenunua hata plots. Plots kama Thika, siwezi kataja sana, lakini kama Thika, kukianza kuhesabiwa wakwasi, hata mimi mkwasi kule. Kwa hivyo siwezi nikadharauliwa na wale wanasema ati wanafanya kazi, hata mimi nipo kule. That is the problem. Hawezi akazaa ndama mkubwa. Kwa hivyo lazima awe amefungua pin bones. Na hii
Over the years, Njagi has no doubt gained much knowledge about his trade. His accounting background has helped him manage his finances like he would in an institution.
Na watu hata hawezi wakadhani wewe una pesa kwa ajili huendi kazi kubwa sana. Kwa hivyo hiyo huwa naipendelea kwa ajili watu kuambia ati mimi nina pesa ama pesa zinapatikana kwa shamba, wanasema achana na wakulima. Kwa hivyo mimi napata hizo na ni rahisi sana because salary yangu ambayo nimeset, target yangu ambayo nimeset, not below 70,000 shillings in a month. Rich in starch.
Whenever he needs to raise capital for other projects,
Once biogas happen, then the fiber come
he turns to his cattle.
Wakati nimehitaji tu kupeleka mtoto wangu parallel, sikuwa na shida. Nimeshika ng'ombe wangu wale walikuwa high yielders, nikaanza kuuza mmoja baada ya mwingine. Ndama huwa nauza kuanzia 70,000. Ng'ombe mzima nauza kuanzia 100 to 120,000. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiuza ng'ombe 10 umepata 1.2.
He warns against putting all eggs in one basket. Njagi has also invested in a multi-purpose fish pond. On average, he makes 700,000 shillings a year from the pond, selling one fish for just 100 shillings. Apart from that, Njagi uses it as a reservoir for irrigation. He also has 20 coffee trees, some bananas and napier grass on his farm. Here, nothing goes to waste. The dung from the zero grazing unit is digested and produces gas for use in this homestead. The biogas can be used for cooking and lighting. He also uses the manure in his vegetable and animal feed farm. And the cycle goes on. A 1.2 acres of farm is all Njagi, the farmer, used to make his millions. His story, no doubt, challenges the perceptions of many educated young people that small-scale farming is a preserve of the uneducated.